More than a rapper kutoka Arusha, Tanzania.
Oh, yeah.
Speaking of record label, nasikia pia wewe ulitakiwa kusainiwa pia na record label kutoka Kenya, Umoja Sound, alafu kuna namna mlipishana afu hukusign. What's happening?
I say kitu ikuwe natakiwa tuongelee kwa sababu hiyo kiki ambayo ndo tunawapa ndo wanataka, afu haikutakiwa. Itakuwa endelee kuwa chini ya maji, ila hivi vitu sometimes kuviaddress ni vitu vizuri kwa sababu watu wanaenda huko wanaongea vitu tofauti.
Vizuri, yes. Mm.
By that time mimi nilikuwa niko Aba Music. Kwa hiyo nilikuwa hawawezi kunisaini kwenye lebo.
Okay.
Sisi tulikuwa tunafanya projects.
Okay. Okay.
Lakini wakawa wanataka kuleta uhuni kwamba tunafanya projects, tumekubaliana tunafanya project, mimi niko chini ya lebo ingine kabisa, na lebo yangu iliniruhusu kina Aba kina Mudi waniruhusu kwenda kufanya nao kazi kama projects.
Mm. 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 Okay.
Alafu jamaa anataka kuleta uhuni kwamba mimi nataka kurelease ngoma zangu, anaingilia wakati zile ni personal project ambazo tumezifanya walikuwa hawajamaliza.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaingia yani kama vile anataka yani kama vile mtu tayari ameshani sign, yani kwamba ananigombeza, piga masimu, unajua si umeelewa.
Mm. Okay.
Yani alikuwa aggressive, ana jina lake hilo linafanana na hiyo mapurukushani. Kwa hiyo kuna namna alivyokuja
Tunalitaja tunaitwa provoke.
cap. Kwa hiyo kuna namna alivyokuwa anakuja, alikuwa anakuja kulingana na I don't know, sometimes ya majina yanakuwa na baraka ya huyo mtu eh. Kwa hiyo kuna namna alivyokuwa anakuja alikuwa tofauti na hiyo biashara ambayo tulikuwa tumeplan kufanya.
Eh. Okay.
So mimi nikaamua tu ku step out.
Okay.
Yeah. Wakati mimi naenda kufanya nao kazi, wakati jamaa ananicheki, sasa mimi ndo mtu wa kwanza alinicheki.
Sound. Mm.
Na mimi na hiyo plan ya kufanya hiyo kitu ilikuwa ni toka 2017 si 18 huko.
Mm. Okay.
Before hata 17 ba 17 hivyo 16.
Mm.
Kwa nakutana naye kwa Cheese and Brain pale.
Mm.
So hata alivyonicheki hiyo mwaka 2021, 21 nafikiri.
Mm.
Ndo tuko kwa Aba pale. Bana mzee vipi, kuna mchongo ule unakumbuka tuliongeaga fresh, ilikuwa mimi mwenyewe.
Mm. Okay.
Hakukuwa na mtu yoyote. Hao vidampa wengine walikuja baadaye. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi issue kama hii nikitaka kuongea nataka niongee na wale wahusika. Yaani hawa vidampa wengine wanatumwa tumwa afu hawajui kitu, inakuwa ni cap.
Okay. U-